Yeah, so kama mwanaume unakosea ukimwamini mwanamke, unakosea ukimwamini, mpende, lakini kumwamini hapana, kwa sababu siku hizi wanawake wanapenda pesa. They are materialistic. Wanawake wa siku hizi they are materialistic. I have nothing against women. I've been with the girls and I'm still looking for more experience in the world. But I can really tell you as a content creator that wanawake wengi Kenya, ulimwengu, Afrika, Amerika, China, wapi, wanapenda pesa. Hata kama bwanake ni tajiri aje. Something that is so funny. Mwanamke bwanake akona pesa, ako busy anatafuta pesa, anatafuta mwanaume wa kufanya mapenzi naye. Mwanaume mwenye ako vizuri kitandani na hana pesa, mwanamke atatafuta pesa kwa mwanaume mwingine mwenye ako na pesa. And the means ya kutafuta pesa ni kufungua miguu. Unaona? And that's why men, mwanamke atakuja kwa maisha yako, akishakuja afanyi chochote, anakupima, anataka kuona your reaction, your responses, your nini. All that time mwanamke kazi yake ni kukupima tu. Unakumbuka mwanamke akikaa peke yake anakuanga hard working, very hard working, anajituma, analipa rent, anang'ara, ako vizuri, lakini akikuja kwako pap, basi anatulia, nilishe, nivishe, nibembeleze, nidekeze, all that. Ukiendelea kufanya hizo vitu, kumdekeza, kumpenda, kumprovidea nini nini, anatafuta mwingine wa pesa. Maanake at that time when hiyo time yenye unamdekeza, unampenda, mapenzi nini nini nini, hauendi kazi, unafikiria tu mapenzi. So juu huna pesa, anatafuta mwingine wa pesa. Unaona? So I am going to get into a league where marriage is basically contractual contract. Tusaini contract, unanipenda na kupenda, hatukai pamoja, ama kama tunakaa pamoja 2 years, 1 year, ukiniboss kulipa pesa yote hivyo tu. Kama unipay contract, basically contract. Kama unakuja kwangu, by the way, personally mimi as I'm growing, going forward, making my financials zikuwe sawa, nashughulikia tu kutafuta contract na kuwa na dem 2 years, tunamalizana 1 year, na usipotimiza ile, kama ni tuna agree, kama unataka 1,000 mimi nitakuwa nakupea 1,000 kila siku, kama ni 10,000 mimi nitakuwa nakupea 10,000, kwisha. Unaona mimi is that hivyo ndo kuko. Ukianza tujifanya hapa, oh yeah, I love you, I want to stay the rest of my life with you, hiyo stress mimi sitaki. Hiyo stress mimi sitaki. Ukipata msichana ako na akili anapata na mwanaume mwenye hana akili. Lakini siku hizi wanaume wamecharuka, wanaume siku hizi wana focus, wanataka kugrow, wanataka kuinvest. And that's why ukiangalia the rate ya cheating, cheaters, wanawake wana cheat more than wanaume. Why? Because currently situations ni difficult. Na unapata sasa kama mimi kupata opportunity, ndio nianze kuinvest, nijenge, nifanye nini, sio rahisi. If natafuta pesa ya kujenga, umekuja kwa life yangu unataka nikupatiange do. Sasa nitajenga lini? Na kama hujajenga nakwambia we ni umbwa, hujajenga hata home, una sijui nini, una sijui nini. So you see, hakuna haja. Contract naishe.